Baada ya msanii Alikiba King Kiba kuacha kutumia uzazi wake wa mpango na kuachia ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Dodo, ngoma ambayo ni kali sana toka imeachiwa jana. Basi nikwambie tu leo huko kwenye mitandao ya kijamii na huko kwenye jamii nyingine, kila mtu anaimba nyimbo hiyo huku akiwa anamwimbia mpenzi wake vile ambavyo anahisi kwamba akimwimbia ataridhika. Sasa baada ya msanii huyo King Kiba kuachia hiyo nyimbo ya Dodo, nyimbo ambayo kwenye video yuko na Hamisa Mobetto, yule mwanamke wa Diamond Platnumz Simba, akiwa ndiyo amenogesha hiyo video. Unaambiwa huko kwenye mitandao ya kijamii na huko kwenye jamii nyingine Uswahilini, unaambiwa kuna gumzo tayari limeshaanza, huku baadhi ya watu wakisema kuwa Alikiba anamtafuta undani Diamond Platnumz baada ya kuachia hiyo nyimbo akiwa amemshirikisha Hamisa Mobetto. Si unajua kwamba Hamisa Mobetto alishawahi kutokaga kimahusiano na Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi inavyosemekana hawajaachana na bado wanaendelea kunyapiana nyapiana zile za uchini uchini. Sasa baada ya Alikiba kufanya hivyo, unaambia ametengeneza situation mbaya, huku baadhi ya watu wakiendelea kusema kuwa Alikiba ni nini ambacho anamtafutia Diamond, maana ameamua kukaa kimya kwa muda mrefu, watu wakiwa wanahitaji nyimbo atoe, lakini ametoa nyimbo kiasi ambacho ameenda kumkwaruza Simba. Anachezea sharubu za Simba. Sio maneno yangu, ni maneno ya wajuzi wa mambo. Unaambiwa umesanua hiyo baada ya msanii huyo King Kiba kuachia hiyo nyimbo ya Dodo, nyimbo ambayo kiukweli ni ngoma fulani hivi ambayo inakuburudisha popote uendapo, hata ukiwa nyumbani utapenda tu kuisikiliza. Lakini tatizo linakuja kwenye hiyo video, yuko na mke wa Simba, Simba ambaye kwa sasa hivi anaonekana anaenda kuzeeka zeeka, kwa hiyo hawezi kukamata vile nyama zilizonona. Mwisho wa siku anakamata nyama ndogo ndogo ndiyo anakula. Sasa wajuzi wa mambo unaambiwa wameamka na wanasema kuwa Alikiba anachezea sharubu za Simba kiasi ambacho hamjui kwamba Simba akikasirika huwa anakula kitu chochote. Je, umeshaisikia Dodo wewe? Kama bado hujaisikia Dodo, nenda kamwangalie Hamisa Mobetto jinsi alivyokuwa anamfanya fanya Alikiba. Maana sio kwa kumchezea kule, anaenda anamshikashika vile vindevu, basi unaambiwa Diamond huko roho inamuuma, na unaambiwa muda wote anaweza akapeleka majibu kwa King Kiba. Sasa hichi ndio ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Alikiba kuachia hiyo nyimbo ya Dodo, unaambiwa Diamond Platnumz ameachia msanii mpya kutokea huko Wasafi. Na baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha msanii mpya wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu, unaambiwa amepelekea kuharibu upepo wa King Kiba. Yani baada ya Platnumz Simba kuachia msanii mpya, yani kumtambulisha members kutokea Usafiri, basi ameenda kuvuruga upepo wa Dodo. Sijui kama unanielewa. Baada ya Alikiba kuachia Dodo na baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha msanii wake huyo wa kike, unaambiwa kwamba Zuchu ameuteka upepo wa Alikiba kiasi ambacho kwenye mitandao ya kijamii watu wanamwangalia Zuchu kuliko kuisikiliza Dodo tena. Diamond wewe. Zuchu ametambulishwa rasmi kwamba ndiyo msanii wa Wasafi na ndiyo msanii wa kike mpya ambaye ametambulishwa kutokea huko Uswahilini kwa maneno ya Diamond Platnumz. Sasa alivyotambulishwa ameenda kuvuruga kila kitu ambacho Alikiba amejiwekea kwenye mipango yake ya kuisukuma hiyo nyimbo ya Dodo. Nikwambie tu Zuchu kabla ya kutambulishwa jana alikuwa na followers 60,000 kwenye akaunti yake ya Instagram. Hiyo ni kabla, lakini alipotambulishwa tu mnaambiwa amefikisha viewers 139,000 huko kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa huu upepo ameenda kuchafua, na unaambiwa baada ya kutambulishwa msanii huyo akawa pia ameachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Wana. Sasa ilipoachiwa hiyo nyimbo audio pamoja na video, unaambiwa watu wamehamia kwa Zuchu na sio tena Alikiba. Na mpaka anavyoongea na wewe msikilizaji wa Shingo TV, unaambiwa ngoma ya Wana ya kwake Zuchu ina viewers 100,000 na something, wakati Dodo ya Alikiba inaonekana kusuasua kwenye mtandao wake wa YouTube. Sasa wajuzi wa mambo wameamua kusimamia kidete na kuwasema wale mapanganga wote ambao wanasema kuwa Diamond hajafanikiwa, eti kwamba Alikiba ndiyo ambaye amefanikiwa. Nikwambie, wakati Alikiba anaachia nyimbo yake ya Dodo ilikuwa ni mchana mchana hivi. Lakini Diamond Platnumz amemtambulisha msanii huyo wa kike majira ya saa 3 usiku. Lakini tokea Zuchu ametambulishwa, unaambiwa ameenda kuvuruga mambo na amepeleka majonzi huko kwa King Kiba, baada ya mashabiki kuendelea kuisikiliza hiyo ngoma ya msanii huyo mpya kutokea Usafini na sio kusikiliza tena Dodo ya kwake Alikiba. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kumnyamba vikali msanii King Kiba, na wakiwa wanamwambia kwamba bado anaonekana anatumia uzazi wa mpango katika utoaji wake wa muziki, maana anakimbizwa hadi na underground. Alikiba unaonekana kufeli kwenye mziki wako, maana mtoto mdogo ametambulishwa leo, hata kutembea hajaanza, lakini ameharibu kila kitu ambacho wewe umejiwekea pamoja na management yako nzima. King Kiba, unaonekana wewe sio msanii, bali wewe ni msanii ambaye unasindikiza wenzio, maana wewe kupitwa na Zuchu. Sio maneno yangu, ni maneno ya wajuzi wa mambo. Unaambiwa wameendelea kusimamia kidete huku kuendelea kumnanga msanii King Kiba, huku akimwambia kwamba Dodo haijakubalika, ila Wana ya kwake Zuchu ndiyo ambayo imekubalika na imeteka mamilioni ya watu huko kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba Diamond juzi alikuwa ameweka attention kwamba atatambulisha msanii mpya, huku kumbe alichokuwa nakifanya msanii huyo Diamond Platnumz baada ya kusikia Alikiba anaachia nyimbo mpya. Kwa hivyo Diamond amecheza na akili za watu. Baada ya kuona kwamba Alikiba anaachia ngoma mpya, basi unaambiwa na yeye akawa ameichukua hiyo advantage ya kutambulisha msanii mpya ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu na amefanikiwa. Yani Diamond amefanikiwa kuliko Alikiba baada ya Diamond kumtambulisha huyo msanii rasmi. Unaambiwa kwenye mitandao ya kijamii huko moto moto, yani watu hawasikilizi Dodo bali wanaenda kumwangalia Zuchu ni nani. Unaambiwa Zuchu ndio yule kumbe ambaye alipiga chorus ya Superwoman. Unaikumbuka ile Superwoman eh? I'm a superwoman. Basi ndio yule Zuchu ambaye amepiga ile chorus. Kumbe alikuwa ni mtu ambaye yuko kwa muda mrefu pale Wasafi, lakini changamoto ilikuwa ni kutambulishwa tu, na hatimaye Zuchu ametambulishwa rasmi na akiwa ameachia hiyo ngoma ya Wana. Sasa baada ya Zuchu naye kuachia nyimbo, unaambiwa kuna kizaazaa na kitimtim ambacho tayari kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakimponda Zuchu kwamba sio msanii, kwamba hata ukisikiliza ngoma yake ameimba taarabu, huku watu wakimponda Diamond Platnumz wakisema kuwa hajafanikiwa, maana ile sio Bongo Flava bali ile ni taarabu, na huyo msanii anaonekana kwamba ni mjuzi kwenye muziki wa taarab na sio Bongo Flava, huku baadhi ya watu wakimponda Platnumz wakimwambia Simba hapa umefeli kwa usajili huu, kwa nini usimpeleke East African Melody akaimbe muziki wa taarabu na sio Bongo Flava? Nyie wajuzi wa mambo mmenishinda kabisa. Sasa hichi ndio ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya Dodo kutekwa na ngoma ya Zuchu.
Ngoma ya kwake Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Wana. Sasa kama bado hujajua msanii mpya wa Diamond Platnumz, nenda kwenye akaunti ya Instagram ya Simba ili uweze kumwona huyo Zuchu ni nani. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa shwari.